Kwa namna fulani hivi tunaweza kupata maoni yao juu ya Yanga jana, kwa sababu Yanga jana amefanya mabalaa baada ya mnyama juzi kushinda magoli 7-0. Leo tutakwenda kuwasikiliza wadau na tutakwenda kuongea na mdau mmoja katika tawi la Vingweta Vingunguti hapa kuweza kufahamu yeye ameonaje, anauonaje ushindi wa Yanga jana au vibana. Na nasogea kama jinsi unavyoniona, ni mimi mtangazaji wako Boniface, na nisikukumbusha kwamba usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya NARD Television hapo chini kwa ajili ya kupata notification na kuwa wa kwanza kupata habari za michezo ama habari zote zinazohusu siasa, entertainment kwa ujumla, au sio bana? Nasogea kama jinsi unavyoniona Mnyamwezi, au sio? Naingia kwenye tawi la Vingweta hapa, maeneo ya Vingunguti, njia ya panda ya kuelekea Buguruni. Nasogea kama jinsi unavyoona. Wewe inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Sure kali.
Na wewe mdau wa Yanga?
Yeah.
Jina lako nani?
Naitwa Jazz.
Au vipi? Unaonaje ushindi wa Yanga dhidi ya Monastir jana?
Yaani acha mwanangu. Yaani furaha kwenda mbele mwanangu.
Kama ngapi jana?
Yaani mbili tu zinawatosha.
Wewe inakuwaje?
Oa baridi pale.
Kama kawaida.
Shokali mwana.
Unaonaje ushindi wa Yanga dhidi ya Monastir jana?
Oa wamejitahidi kiukweli. Safi.
Mdau au harakati?
Amna, mimi ni Simba babu.
Au vipi?
Ya mimi.
Eh bana, kwaje?
Bana fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama mambo naendaje?
Unaonaje ushindi wa Yanga dhidi ya Monastir jana?
Umenifurahisha sana kwa sababu ni matokeo ambayo tuliandaa mapema.
Eh bana, kwaje?
Bana poa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Au vipi?
Fresh.
Eh bana, huyu ndo mdau kwenye tawi la Vingweta hapa maeneo ya Vingunguti, na leo nimekuja kwa ajili ya kufanya mahojiano naye mawili matatu juu ya mechi ya jana dhidi ya Yanga na Monastir. Na Yanga jana alifanikiwa kupata ushindi wa kamba 2-0 dhidi ya Monastir ya Waarabu pale kwa Mkapa. Niko na mwanangu hapa, atajitambulisha ni nani, alafu tutafahamu, hata tutamuuliza maswali mawili matatu, alafu tutafahamu mechi ya jana ilikuwaje kwa upande wake, au sio bana? Inakuwaje?
Bana poa.
Jina lako ndugu yangu?
Jina langu naitwa Jeremia.
Jeremia. Jeremia, hapa ndani wewe ni nani?
Mimi mwanachama tu.
Wewe ni mwanachama mkubwa.
Yeah, mimi mwanachama.
Geti linapokuwa limefunguliwa afu umekaa unakuwa kama nani hivi?
Mimi nakuwa nafungua geti tu la tawi hapo nataka kuwa wazi.
Au vipi? Bana, mnyama juzi kashinda kamba 7. Mnyama aliposhinda kamba 7, nyie jana mkashinda kamba 2-0 dhidi ya Monastir. Wewe kwako imekaaje?
Sisi kawaida yetu sisi ni ushindi tu. Ni ushindi tu, iwe 1-0, iwe 3-0. Iwe 3-0, iwe 1-0. Yaani sisi ni ushindi.
Nairudia. Bana, mnyama juzi kashinda kamba 7 siku ya Jumamosi, na jana nyinyi mmefanikiwa kushinda kamba 2 dhidi ya Monastir pale kwa Mkapa. We kwako imekaaje?
Kwangu mimi naona ni furaha tu, ni furaha tu kwa sababu ni timu zetu zote, timu hii imeenda imefanya vizuri ya kwao, tunashukuru kwa sababu imebeba taifa, na pia na sisi leo jana ya kwetu na vile vile imebeba taifa. Tunashukuru kwa sababu timu yetu na yenyewe pia imepata matokeo mazuri.
Okay, kwa mara ya kwanza Yanga anaongoza kundi la shirikisho na Yanga anakuwa wa kwanza na ana qualify kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwako nyinyi wana mtaa huu wa Vingweta kwenye tawi hili, nyie kwenu iko vipi ndugu yangu?
Kwetu sisi ni vizuri zaidi na tunashukuru kwa sababu walikuwa wakitubeza hapo mwanzoni kwamba hawajui kwamba sisi mwaka gani tumeingia makundi, lakini mwisho wa siku tukaingia makundi. Unaona? Vile vile sasa tukasema sio makundi peke yake. Tunawathibitishia kwamba tuna uwezo wa kufika hata robo finali. Na sio robo finali, tuna lengo letu tufike mbele zaidi.
Bana, safi sana. Kwa mara ya kwanza inavyoonekana ya kwamba Yanga peke yake ndo anayeweza kuwafunga Waarabu. We kwako ikoje? Kwa sababu inaonekana mtani kama wanakuwa na washindwa hivi Waarabu, lakini Yanga anawakunguta kweli kweli. Hii imekaaje?
Unajua siku zote mpira ni matokeo mazuri, na timu bora siku zote lazima isifikirie kusajili mashabiki nani wachezaji. Sawa? Sasa unapofanya usajili unafanya usajili wa kina, sio kufikiria fikiria na kuchungulia pesa mfukoni. Umeona? Kwa hiyo sasa Yanga imefanya usajili wa kutosha na usajili wa pesa ndefu. Sasa kama imefanya usajili wa pesa ndefu na wachezaji wa kimataifa, kama unavyoona jana imefanya vizuri. Yeah.
Bana, kwa wadau wa soka jinsi tunavyopita kila maeneo, kila sehemu tunavyopita, inaonekana kwamba dalili zinaonekana ya kwamba ili kombe la shirikisho kuna uwezekano wa Yanga akalichukua. Hii ikoje kwa upande wako?
Kwa hatua tuliofikia nzuri. Mechi mbili za ugenini na nyumbani. Kwa hatua tuliofikia nzuri. Tuna imani.
Okay, unawaahidi nini sasa mashabiki wa Yanga nchi nzima, Tanzania bara yote kwa ujumla? Unawaahidi nini wewe ukiwa kama mdau ambaye nimekukuta kwenye tawi la Vingweta hapa Vingunguti?
Mimi nawaahidi mashabiki wa Yanga kwa ujumla wote Tanzania, waliokuwa vijijini, wapi wapi kote, Kwamba wasubiri matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Wanaweza wakapata matokeo mazuri ya ushindi kuchukua kombe kabisa la shirikisho.
Bana, piga emoji yoyote ya wananchi hapa kwa sauti kubwa ndani ya NARD Television, alafu tutaje NARD Television. Piga image yoyote inahusiana na wananchi kwa sauti kubwa, piga.
Ya
Piga wananchi.
Wananchi.
Au sio? Bana, hii ni NARD Television, tunashukuru tumefika hapa kwa tawi la Vingweta hapa Buguruni. Tunakukumbusha kwamba usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya NARD Television kwa ajili ya kuwa wa kwanza kuzipatia video zetu tutakazokuwa uploadia, au sio bana? Karibu tena kwa wakati mwingine, tutajua tena Yanga ama nani, lakini tunavyoonekana kwamba Yanga ndo anakwenda kuwa bingwa wa shirikisho kwa mujibu wa mwanangu hapa kutoka tawi la Vingweta, au sio?